Robot.
Watoboi hapo.
Kwa hiyo China wameanza majaribio kuona kama inaweza ikasaidia ili iweze kupunguza idadi ya askari barabarani, ikaweka robots.
Marobot.
Tanalo mwenge hapo. Ile bahati mbaya ile sio kama unaweza ukaliita nyuma ya gari ukazungumza nalo ile.
Ndio maana nakwambia kuna watu hawatoboi. So lile ujue robot haitwi nyuma ya gari au mbele ya gari pale kwenye mbele pale haliwezi.
Huwezi kuliita nyuma ya gari ile. Au haliwezi kuja pale kwenye siti likapanda kwa juu pale kukusikiliza, haliwezi kuja ile.
Lile sasa limeenda limenyooka hivi.
Ile linakusimamisha, linafanya shughuli zake.
Kuna watu hawatoboi. Kuna hapo unajua kuna watu hawatoboi.
Hiyo watu watu.
Kiajira lakini pia kwenye makosa.
Nimezungumza kuzungumza kwenye ajira, natamani watu watusaidie na wewe pia utafakari mjomba, kwenye kazi ambayo unafanya, teknolojia ikiendelea kukua hivi, una uhakika nayo?
We vipi? Kazi unayofanya ndugu yangu, teknolojia inavyozidi kukua.
Kazi unafanya wewe, teknolojia inavyozidi kukua, haitachukuliwa na robot yako AI inachukua mjomba.
Ami yangu hapana. Yangu mimi ipo. Hapana mjomba. Yangu mimi ipo kwa sababu kuna akili unatakiwa utumie.
AI ina akili.
Haiwezi kuita wageni.
AI saizi ukiuliza vitu inajibu, haiwezi kutafuta wageni.
Haiwezi kutafuta wageni. Lazima mjomba umpigie mgeni aje.
Itakuwa na njia nyingine tu ya kupata yani.
Hapana. Yaani lazima uchukue simu yako umpigie aje. Sio lazima uandae meeting ya wewe kwenda kufanya kibiashara kule.
Sasa wewe jiulize huko ulipo, kazi yako hiyo, teknolojia vipi inaweza ikachukua?
Ikakua kwa sababu
China askari barabarani ajira zao ndo zinaondoka hivi.
umesikia hapo marobot anakuja.
Tayari mtu anakaa barabarani, wewe unaambiwa kaa nyumbani tu, fanya kazi zako.
Unakumbuka pia walikuwa na wasaidizi marobot vile vile kwenye afya.
Ndio.
Nakumbuka alisema anakuja na teknolojia
Maeneo mengine siku hizi baa zimesha, maeneo ya hoteli yameshakuwa covered na robot.
tayari, robot wanahudumia.
Unaagiza tu pale chumbani, anagonga pale, unafungua, unachukua chakula chako, linaondoka.
Chwi kaka.
Maeneo mengi wameshafanya hivyo duniani huko.
Hii teknolojia hii.
Bakia kwetu tu huko,
Huku kwetu ituache kidogo.
Tuache kidogo.
Kwa sababu kwa barabarani, lakini barabarani unajua tunajuana wenyewe.
Ila Bongo huko unavyojua, mimi ikifika swala la barabarani, tamani umpe zile buku mbili mbili akuachie zile, unaweza ukalivunja lile.
Si ndio nakwambia?
Ukalivunja.
Unaweza kushangaa watu kama unakumbuka mjomba vibao vile.
Sema robot kavunjika yuko barabarani, askari vipi, mbona asogee, washamvunja zamani.
Askari mbona aje kukagua?
Askari mbona aje kukagua, kumbe washamvunja zamani.
Watu kumbe washamchezea.
Asisogee.
Kama watu walijenga ndani ya vibao.
Fanya mchezo ni.
Yaani kibao kile kimejengewa ndani kinachoonyesha kwamba huu ni mtaa fulani.
Fanya mchezo ni.
Au ushawahi kuona jiwe la msingi lile linaonyesha location ile watu wamelijengea ndani.
Ndio.
Sasa watu wanaweza kuondoka nayo sasa vipi tena?
Hatari sana hiyo. Teknolojia ndio hiyo bana mjomba.
Anyway bwana, teknolojia
Sisi tuisubiri. Kija Bongo tutasubiri tuone kama tunaweza ikafanya kazi.
au imekaaje? Bwana, tuandikie kupitia 0683 80 29 66. Mjomba ametuchangamsha hapa na Supertech. Sijui rafiki yangu unaona vipi teknolojia hiyo au sisi tuboreshe tuweke ya kwetu. Kuwe na nguo ambazo hazina mifuko. Sio unaelewa mjomba?
Kwamba wale wanakuambia shida yao ni mifuko ndio inawafanya wanachukua. Fanya mchezo ni. Maeneo yako mengi mjomba kuhifadhi.
93.5 EastAfricaRadio. Moshi.
Together.